Kando ya mlango, shingo yake ikavunjika,
Kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa.
akafa, maana alikuwa mzee tena mzito.
Kwa nini? Alikuwa mzee tena mzito. Ule uzito umetokana na nini? Huenda ni yale mafuta aliyokuwa analetewa kula. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Baba Mtakatifu, unaishi mahali pa juu mbinguni, tunahitaji kulitazama somo litakalotusogeza karibu na msalaba wako mchana wa leo. Nena na watu wako, acha sauti yako isikike na maneno ya uzima yabubujike mioyoni mwetu. Tuendelee kukutafakari wewe katika sabato ya leo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Somo la mchana wa leo linasema IKABOD. IKABOD. Mara kadhaa katika maandiko matakatifu utukufu ulitoweka, lakini mara tatu ninazozisoma katika Biblia ndizo ninazoziona mahali ambapo palinigusa na mahali ambapo panaweza pakagusa maisha ya watu wengi hata siku ya leo. Mara ya kwanza utukufu ulitoweka pale Eden, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na fungu lile la 7, pale ambapo Adam na Eva walipotenda dhambi, ndipo wakafunguliwa macho yao, utukufu ukaondolewa, wakajiona wako uchi. Na ndipo Adam na Eva wanachukua matawi ya mtini wanajivika ili kuficha aibu ya utupu wao. Utukufu uliondolewa. Lakini mara ya pili ni katika Yoshua sura ya 6 mpaka sura ya 7, pale ambapo Israel waliondolewa utukufu. Nguvu walizokuwa nazo hapo awali zilitwaliwa kwa sababu ya kucheza na vitakatifu. Utukufu ukaondolewa. Israel wakapigwa na kataifa kadogo kalichokuwa kanaitwa Ai. Lakini mara ya tatu, ambapo ndipo somo letu limejikita mchana wa leo, utukufu uliondolewa kwa Israel walipocheza na vitakatifu. Na mara zote wakati Israel walipokuwa katika hali mbaya ya kiroho na wakati ambao walienda kupigana vita, ndipo ambapo Mungu aliruhusu Israel wapigwe kwa sababu ya kucheza na dhambi. Na ndiyo maana tunaona mara kadhaa Israel, Mungu aliwatumia waamuzi. Mungu aliwatuma waamuzi kama akina Samson, mahali ambapo Israel walikuwa chini ya utawala wa maadui zao. Mungu aliwatumia waamuzi ili kwenda kuwasaidia. Na mara zote kabla ya kuondoa utukufu, Mungu alikuwa anawatumia Waisraeli ujumbe akiwaonya juu ya hatari inayokuja. Mchana leo tutakwenda kutazama sura 4 katika kitabu cha Samueli wa kwanza na jinsi ambavyo itatuelezea historia ya kusisimua ambayo leo inaweza ikatupatia mafundisho ya namna ya kuishi.
Maisha ya uaminifu. IKABOD. Unapofungua Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, ndipo tunapoona kuzaliwa kwa Samuel na kuwekwa wakfu katika nyumba ya Bwana akiwa mtumishi pale hekaluni. Maana Biblia inasema, inamtaja Elkana katika sura ya kwanza kitabu cha Samueli wa kwanza, inamtaja Elkana wa huko Rama, Msufi wa nchi ya milima, milima ya Efraim, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu. Huyu alikuwa ni Muefraim ambaye alikuwa na wake wawili waliokuwa wanaitwa nani na nani jamani? Hana na nani? Penina. Mungu alimbariki Penina kuwa na watoto, lakini Mungu alilifunga tumbo la Hana. Na katika kipindi hicho kuhani Eli ndiye aliyekuwa anahudumu hekaluni kama kuhani. Na Mungu anasikia kilio cha Ana alipokuwa katika kuomba. Ana anaomba na anatoa nadhiri kwa Mungu ya kwamba utakaponisaidia nikapata mtoto, mtoto huyu atatumika hekaluni. Na ndipo Ana anafunguliwa tumbo lake, anamzaa mtoto Samuel, na saa inafika Samuel anapelekwa hekaluni kuhudumu. Sura ya pili ya kitabu cha Samueli wa kwanza inaeleza uovu wa wana wa Eli. Uovu wa wana wa Eli. Katika Samueli wa pili, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 11. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 11. Nasema, kisha Elkana akaenda Rama nyumbani kwake, na yule mtoto akamtumikia Bwana mbele yake Eli kuhani. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Lakini natamani turudi kwenye sura ya kwanza. Sura ya kwanza ya kitabu cha Samuel, fungu lile la 3, inawataja watoto hawa wawili kwa majina yao. Inasema hivi: na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka, huyo Elkana, ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hofni na Finehas walikuwa makuhani wakimsaidia baba yao kutumika pale hekaluni. Maana Biblia inasema katika kipindi hicho Eli alikuwa mzee na macho yake yalikuwa sasa hayaoni vizuri. Na hawa wana wa Eli, Hofni na Finehas, walikuwa pale hekaluni wakitumika. Kabla tujaendelea mbali, ngoja niwakumbushe sifa za makuhani. Huyu Hofni na Finehas, kwa sababu walikuwa ni makuhani, kuna sifa zilizokuwa zinaambatana nao. Moja, kuhani alikuwa ni mtu aliyefanya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Fungua Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 20. Aliyepata anaweza akasoma. Tamani kuwa na mtu mmoja msomaji. Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari ule wa 20. Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari ule wa 20.
Nasema ndivyo atakavyomfanyia huyo ng'ombe kama alivyomfanyia huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi. Atamfanyia na huyo vivyo, naye kuhani atawafanyia upatanisho, nao watasamehewa.
Naye kuhani atawafanyia watu wa Mungu upatanisho, nao watasamehewa. Kazi moja ya kuhani.
Ilikuwa kufanya upatanisho kati ya mtu aliyekosea kupitia yule mnyama na Mungu. Na hivi mtu baada ya kufanyia upatanisho kwa ile kafara, huyu mtu angesamehewa. Hiyo ilikuwa ni kazi mojawapo ya makuhani. Lakini si hivyo tu, kuhani alipaswa kuwa mtu aliyejaa imani. Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Anasema, na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, akawaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime,
Mioyo yenu na isizime,
msiche, wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu
Kwa maana Bwana Mungu wenu
ndiye awaandamaye
ndiye awaandamaye
kwenda kuwapigania juu ya adui zenu.
Hii ilihitaji mtu mwenye imani peke yake kuwasaidia wana wa Israel wasije wakaingiwa na hofu. Kwa hivyo kuhani alipaswa awe mtu mwenye imani. Sifa ya kwanza, mwaminifu. Sifa ya pili, sifa ya kwanza, mpatanishi. Sifa ya pili, aliyejawa imani. Lakini sifa ya tatu, alipaswa kuwa mtu mwaminifu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35.
Anasema maneno haya, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu
Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu.
atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu
Moyo wa Mungu ulihitaji kuhani mwaminifu ambaye atafanya sawasawa na kile ambacho Mungu atamwelekeza.
na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara.
Nyumba iliyo imara, kuhani mwaminifu. Ishi hapa. Hizi sifa zote Hofni na Finehas walizijua, lakini Biblia inaeleza uovu wa wana wa Eli. Licha ya kwamba walijua sifa zote hizi, lakini Hofni na Finehas walikengeuka. Sura ya pili ya kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia fungu lile la 12 mpaka 17, naomba usome.
Anasema maneno haya, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu,
Watu wasiofaa kitu,
hawakumjali Bwana
makuhani hao hawakumjali Bwana.
wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye hutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko.
Yaani hawa wana wa Eli, Hofni na Finehas, wamegeuka, wamekuwa miungu watu. Biblia inasema wakati huo sadaka ilipokuwa inachinjwa, ile iliyonona yote ilikuwa ni ya nani? Ilipotokoswa, wao wakaichukua, wakaitia uma, wakatengeneza uma wa meno matatu, wanatia birikani, ikiwa inachemka wanachukua wanaila sadaka ya Bwana. Biblia inasema walikuwa watu wasiofaa kitu, licha ya kwamba walikuwa makuhani, lakini wakasahau sifa za makuhani. Sadaka yote iliyoletwa madhabahuni wao wakaichukua wakaila. Hebu endelea fungu la 15.
Nasema tena, kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani
Huja mtumishi wa kuhani
akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, Kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi.
Ehe. Mnakumbuka aliyekuwa kuhani mkuu wakati alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Na hapa nyama inachukuliwa ya mafuta anapelekewa nani? Makuhani. Wakaila. Ngoja baadaye utaelewa habari ya nyama ya mafuta. Utaelewa vizuri. Endelea fungu la 16.
16 anasema tena, ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha uitwae kadiri ya roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu.
Fungu la 17.
Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana.
Watu wana wa Eli, Hofni na Finehasi, walidharau sadaka ya Bwana, wakafanya kama walivyopenda wao, na yumkini wakampelekea na baba yao ile nyama ya mafuta akala. Sura ya 3 ya kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza sura ya 3, Mungu anamtokea Samuel na anamfanya kuwa nabii. Biblia inasema kuanzia lile fungu la kwanza mpaka la 10, ukisoma pale sura ya 3 ya kitabu cha Samuel, Mungu anamtokea Samuel kumfanya nabii. Biblia inaanza kwa kusema, basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Na sasa ukiendelea mbele sana, kuanzia ile fungu la 2 na kuendelea, utakutana na Eli akiwa anamwelekeza Samuel nini cha kufanya wakati Samuel ameisikia sauti ya Bwana usiku. Maana wakati ule Samuel alipokuwa amelala usiku ule, akasikia sauti ikiita, Samuel, Samuel. Samuel akashindwa kutofautisha kwa sababu bado alikuwa hajaelewa sauti ya Mungu. Anadhani ya kwamba ni kuhani Eli anayemuita. Anaondoka anaenda kwa Eli, anamwambia naam, nimekuja. Eli anamwambia sijakuita, rudi ukalale tena. Na Samuel anarudi kulala. Lakini akiwa tena usingizini anasikia neno Samuel, Samuel. Samuel anaamka, anarudi tena kwa Eli, naam, umeniita. Anamwambia sijakuita. Lakini this time, safari hii Samueli anagundua ya kwamba hii itakuwa si sauti ya kawaida. Ndipo Eli anamwambia Samuel, rudi ukalale, na utakaposikia tena sauti hii useme hivi, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini jamani? Ndipo Samuel anaenda kulala, na sauti inapokuja mara ya tatu, Samuel anasema kama alivyoelekezwa na kuhani Eli. Ndipo Mungu anampatia maneno ya kwenda kuzungumza. Sura ya 4 ya Samuel wa kwanza, sanduku la agano linatwaliwa. Sanduku la agano linatwaliwa. Kwa nini sanduku la agano? Mara zote Israel walipokuwa wanaenda kwenye vita, walikuwa wanalichukua sanduku la agano kama ishara yao ya ushindi kwa maagizo waliokuwa wamepewa, wanalitanguliza mbele, na katika vita zile Israel walishinda. Mtakumbuka katika kitabu cha Yoshua kule sura ya 5 jinsi ambavyo wana wa Israel walivuka mto wa Yordan ukiwa umefurika, na walikuwa wamelitanguliza sanduku la agano likiwa limebebwa na makuhani, na walipokanyaga maji, maji yaligawanyika, wakapita mto ukiwa mkavu. Na hivyo wanakumbuka jinsi ambavyo sanduku la agano linaweza likatenda maajabu na miujiza. Lakini zamu hii sanduku linatwaliwa. Sura 4 katika kitabu cha Samuel wa kwanza zinatupatia mafundisho magumu katika maisha yetu leo. Na ni yule tu anayeweza kufanya tathmini ya maisha yake anaweza akakutana na Mungu katika somo hili. Ni yule tu anayeweza Somo la kwanza katika kisa hiki cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mpaka ya 4. Somo la kwanza, viongozi wasiposimamia taratibu, viongozi wasiposimama katika zamu zao kuonya, Mungu huchukizwa. Viongozi katika familia, viongozi katika ngazi ya kanisa, viongozi katika ngazi ya jamii, wasiposimamia wajibu wao kuonya, Mungu huchukizwa. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 22 mpaka 24. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 22 mpaka 24 unaweza ukasoma.
Anasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Tulia kidogo hapo. Yale mafungu ya mwanzo yametaja tu jinsi Hofni na Finehasi walivyokula sadaka, lakini haya mafungu yanaendelea kusema hawakuishia hapo. Hofni na Finehasi walikuwa wanawategea watumishi wa Mungu wa kike wakiingia hekaluni, wao wanalala nao ndani ya hekalu. Na Eli kuhani baba yao Hofni na Finehasi alisikia hizo habari. Lakini sikiliza anavyowaambia, endelea.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosea Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Hawakusikia sauti ya baba yao. Roho ya Unabii, kitabu cha Manabii na Wazee, ukurasa wa 279 kinasema hivi: Eli alikuwa baba mwenye kudekeza, kwa sababu alijua yote yaliyofanyika, lakini sauti aliyoitumia haikuwa sauti ya maonyo, ilikuwa sauti ya kubembeleza. Na ndivyo wengi viongozi katika makanisa leo wamekuwa. Dhambi inajulikana ndani ya kanisa, lakini wapo viongozi ambao wameshindwa kukemea dhambi zinazoendelea ndani ya kanisa. Mungu huchukizwa. Yapo mambo ambayo yanaonekana sio utaratibu wa kanisa na viongozi wanajua kabisa, lakini viongozi wameshindwa kukemea. Mchana wa leo nataka niwakumbushe viongozi, wewe kiongozi wa idara unayejua mambo yanayoendelea, wewe shemasi unayeona mambo yanayoendelea ndani ya kanisa, ukinyamaza Mungu huchukizwa. Mungu huchukizwa. Wewe baba ambaye ni kuhani katika nyumba yako, unaponyamaza mambo yanapoenda ndivyo sivyo, Mungu huchukizwa. Na matokeo ya kuchukizwa kwa Mungu si mazuri. Na Mungu ameendelea kutupatia rehema. Ngoja nikwambie, dhambi zipo, dhambi zinazoendelea, lakini wanadamu wameshindwa kuwasaidia wanadamu wenzao. Wanadamu hawa waliowekwa kuwa viongozi wameshindwa. Natamani niwakumbushe kupitia maandiko matakatifu, Mungu huchukizwa na uovu unaoendelea. Na wewe uliyewekwa kuwa kiongozi mahali popote, kiongozi wa familia, kiongozi wa jamii, kiongozi wa dini, Mungu huchukizwa. Mungu huchukizwa. Fundisho la pili katika kisa hiki, huduma ya utumishi wako ina Unaweza kukataliwa usipomheshimu Mungu. Unaweza kudumu kuwa kiongozi ndani ya kanisa, lakini kumbe uongozi wako umeshakataliwa. Na Mungu alivyo wa rehema, bado atakuacha tu ukae pale, lakini kumbe alishakukataa zamani. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 27 mpaka 30. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 27 mpaka 30.
Anasema, kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli
Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli.
akamwambia, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi.
je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako
Hao wakina Ibrahimu, wakina Yakobo, je, sikujidhihirisha kwao?
walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu?
Ehe.
Nami sikuwapa watu wa mali ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto?
Anauliza fungu la 29, kuna kitu anakisema.
Anasema, kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema?
Sikiliza Eli anapoulizwa. Kule nyuma tumesoma kwamba wana wa Israeli, wana wa Eli, Hofni na Finehas walitengeneza uma ya meno mangapi jamani? Wakachukua na nyama ya mafuta. Fungu hili anauliza, mbona mmechukua sadaka zangu mpate kujinenepesha? Zote zile zilizonona, mbona ndizo mnazozichukua? Kwa nini mjinenepeshe na sadaka zangu, asema Bwana. Lakini fungu la 30, Mungu anamwambia Eli kupitia mjumbe yule, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zitakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwako mzee. Huduma ya Eli imekataliwa. Mungu anasema hilo jambo na liwe mbali nami, sitaki tena kusikia hizo habari, kwa sababu niliapa wewe Eli kuwa kuhani wangu, nilimwapia baba yako utakuwa mtu wangu. Sasa hilo jambo liwe mbali na mimi, nimeghairi. Utumishi wangu, utumishi wako unaweza ukakataliwa ikiwa utaenda kinyume na maagizo ya Bwana. Utabaki kuwa kama picha tu. Sawa, utasema tutasikia, utasema tutakutii, ndio, utatoa maelekezo yatafanyika, ndio, lakini kumbe utumishi wako umeshakataliwa. Eli alikataliwa. Na Biblia inatuambia mtu mwingine aliyekataliwa alikuwa Sauli. Sauli alikataliwa licha ya kwamba aliendelea kuwa mfalme kwa miaka kadhaa, lakini Sauli alikataliwa utumishi wake muda mrefu sana, lakini Mungu bado alimwacha pale kuwa mfalme. Unaweza kudumu kuwa kiongozi machoni pa watu, lakini Mungu amekukataa kwa sababu ya kucheza na vitakatifu. Fundisho la tatu katika somo hili, dhambi ya kikundi, dhambi ya mtu mmoja Inaweza kugharimu familia, inaweza kuligharimu kanisa, inaweza kugharimu taifa. Dhambi ya mtu mmoja, dhambi ya kikundi ndani ya kanisa inaweza kusababisha kanisa zima likapigwa. Kwa nini? Hofni na Finehasi, kwa sababu ya dhambi yao, taifa la Israeli lilipigwa. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki.
Ebenezeri.
Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele za Wafilisti,
Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti.
wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000.
Watu 4,000 wakapigwa kwa siku moja wakafa, kwa sababu ya dhambi ya Hofni na Finehasi. Mungu alikataa. Mungu angeweza kuwatia Wafilisti mikononi mwa Waisraeli kama alipofanya kwa Daudi, kijana mdogo asiyekuwa na ujuzi wa vita, ambaye hajawahi kwenda jeshini, ambaye hajawahi kubeba silaha nzito. Alimpiga Goliath kwa jiwe moja tu, Goliath akaanguka. Mungu bado angeweza kuwatetea Israeli katika mikono ya Wafilisti, lakini kwa sababu ya dhambi ya Hofni na Finehasi, Israeli walipigwa. Mzazi unayenisikiliza, baba na mama mnaonisikiliza, dhambi ya mtu mmoja katika familia inaweza ikasababisha familia nzima ikapigwa. Ukadumu kuona mambo hayaendi, mbona ninalima lakini sipati. Nenda katafakari, ni nani anayesababisha mateso haya ndani ya nyumba? Mnapanga mipango ya mwaka haiendi, ni nani mtaabishaji? Kanisa, mipango mingi inafanyika ndani ya kanisa lakini haitekelezeki. Nani mtaabishaji ndani ya kanisa? Dhambi ya mtu mmoja, dhambi ya kikundi inaweza kusababisha kanisa likapigwa, inaweza ikasababisha taifa likapigwa. Hofni na Finehasi walisababisha taifa zima likapigwa mbele ya maadui zao. Fundisho la nne katika kisa hiki, dini ya maonyesho haitamshawishi Mungu kutuokoa. Dini ya maonyesho haitamshawishi Mungu kutuokoa. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 11 inatueleza jinsi ambavyo Israeli walifanya maonyesho. Isome Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 11.
Nasema basi wakatuma watu kwenda Shilo.
Kwa nini? Hebu subiri kidogo. Kwa nini wanatuma watu kwenda Shilo? Israeli wamepigwa na sasa wanajaribu kukumbuka zile nyakati ambazo walishinda vita. Wanakumbuka wakati fulani walipopigana vita, waliposhindwa walifata sanduku la agano, walipolifikisha kambini, Mungu alitamalaki pale na wakashinda. Anza kusoma.
Anasema basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwamo huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake ni nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waibrania?
Wakatambua kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini.
Mungu ameingia kambini. Endelea.
Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndiyo miungu waliowapiga Wamisri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana.
Wakapigwa tena. Wengi sana.
Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli, wakauawa.
Dini ya maonyesho. Israel wakadhani kwa sababu tu sisi ni wa Israel na lile sanduku lipo kwetu, tukilibeba kama kawaida yetu tutashinda. Ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu mlioko Rombo, dini ya maonyesho haimshawishi Mungu kutuokoa. Kubeba Biblia mkono mmoja ukienda kanisani huku moyoni unawaza dhambi, hiyo sio dini. Sio dini, haitakuokoa. Kuimba vizuri wanakwaya huku kuna masengenyo, kuna dhambi tumezificha mioyoni, hiyo sio dini, haitawaokoa. Kuzikariri amri za Mungu huku unazivunja, hiyo sio dini, haitakuokoa. Hata kuishika Biblia kwenda kumwekea mgonjwa mwenye pepo kichwani, hata toka, maana hata yeye anaisoma Biblia, hiyo sio dini, haitakuokoa. Wengi tumekuwa na dini za maonyesho. Wengi tumekuwa tu kana kwamba ni watu wa hivi hivi tu. Ngoja nikwambie, kwenda kanisani siku ya Sabato wakati unaivunja Sabato, hiyo sio dini, haitakuokoa. Umekuja kanisani lakini asubuhi tu ya leo ulivunja Sabato, bado hiyo sio dini. Sio dini. Israel wakadhani ya kwamba kulibeba sanduku la agano na kwenda nalo vitani wataokolewa. Biblia inasema walipigwa tena zaidi ya wale wa kwanza. Wa kwanza tumesoma walipigwa 4,000. This time tunasoma walipigwa watu 30,000. Dini ya maonyesho. Dini ya maonyesho. Kuwa Mwadventista bila kuwa mtakatifu. Maana Biblia inasema nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi Baba yenu nilivyo mtakatifu. Kuwa Waadventista hakukuzui wewe kulogwa, maana hakuna chochote ndani ya maisha yako. Utachezewa tu. Ni aheri uwe Mkristo kweli kweli. Wengi tumevaa dini ya maonyesho, sio Adventista kweli kweli. Unajiita Mwadventista, lakini tukitoka kwenye ibada Simba na Yanga mpira. Hiyo sio dini, haitakuokoa. Unaitwa Mwadventista kule shuleni vijana, lakini ukitoka unaenda kucheza kamari, vile vidugudugu vile vya Wachina. Sio dini, haitakuokoa. Unakuwa mkariri amri, lakini hutaki kuzitunza amri moyoni mwako. Sio dini. Hauna tofauti na Israel waliolibeba sanduku la agano lakini hawakuokolewa. Mchana wa leo nataka niwakumbushe, ni heri uwe Mkristo kweli kweli. Ile dini ya zamani uliyoiacha, Ile dini uliobatizwa, uliposema viapo vya ubatizo, ndio nakubali kuwa mwaminifu, ninakubali kuacha tumbaku, nakubali kuacha madawa ya kulevya, ile ndio dini ambayo ulipaswa kuendelea nayo. Ukasema ndio ninajua sabato ndio ya kweli, hiyo ndio dini. Rudi kwenye mapito ya zamani. Fundisho la mwisho katika kisa hiki, unaposhupaza shingo yako, unaposhupaza moyo wako, moyo utafanywa mgumu na utaadhibiwa. Usishupaze shingo yako unaposikia maonyo. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 25. Mstari wa 22 mpaka 25.
Basi Eli alikuwa mzee sana,
Eli alikuwa ni mzee, ndio.
naye alisikia habari za mambo yote ambayo waliyatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Sawa. Sawa.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Si hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema.
Si habari njema.
Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea?
Nani atakayemtetea?
Lakini hawakuisikia sauti.
Sasa sikiliza jinsi ambavyo shingo zao zimekuwa ngumu na jinsi ambavyo matokeo yake yalikuwa. Endelea, malizia hapo. Hawakusikia.
Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Kwa nini? Moyo wao walipofanya mgumu kutosikiliza maonyo ya baba yao kuhani, Mungu naye akafanya mioyo yao kuwa migumu kwa sababu alikusudia kuwaua. Mtu wa Roho unayenisikiliza, ni maonyo mangapi yameletwa kila sabato kwako? Kale kadhambi unakoendelea kukashikilia, umehubiriwa tangu ulipoingia ndani ya kanisa, umekataa kukaacha. Hata kwenye makambi juzi wakaja wahudumu ukahubiriwa, lakini bado umekataa. Hata sabato iliyopita iko dhambi yako ilitajwa, umekataa. Je, ni kwa sababu Bwana amekusudia kukuangamiza? Ana heri yule atakayesikia sauti hii na kufanya mabadiliko. Kwa Eli, Hofni na Finehasi, wao hawakusikia kwa sababu Mungu alikusudia kuwamaliza. Jaribu kukumbuka ile dhambi. Hivi kweli wewe upotee na utu wako huo upotee, kwamba Yesu alikuja kufa bure wakati alikufa kwa ajili yako? Kwa nini ukusudie kupotea? Ni nini ambacho umeendelea kukishikilia ambacho unaona ni gharama sana kukiachia? Kwa nini usiache tu? Kwa nini usimruhusu Roho Mtakatifu moyoni mwako ili uachane na hiyo dhambi inayokutesa? Unaijua. Hata sasa ninapohubiri hapa unaitafakari dhambi hiyo. Gharama ya kuiacha ni ndogo kuliko gharama ya kuilipia dhambi hiyo. Kumbukeni habari ya Samson. Samson aliingia gharama ya kulipia matatizo yake, dhambi yake aliyoifanya mpaka akatobolewa macho. Gharama ya dhambi. Huyu Yona huyu unayemsoma habari zake, wachunguzi wa Biblia wanasema kutoka mahali Yona ambapo alipaswa kwenda, kutoka hapo alipokuwa kwenda Ninawi palikuwa ni karibu kuliko ambako alikimbilia kule Tarshishi. Lakini alilipa nauli ya gharama kubwa kwa sababu ya kukimbia uso wa Bwana. Wengi tumeendelea kulipa gharama ya dhambi. Dhambi inagharimu. Ni afadhali tuachane nazo, twende kwa Bwana mahali ambapo ni rahisi kufika. Wokovu Wetu ni rahisi kama tukiamini na kutenda. Nasikitisha matokeo ya Eli. Eli aliyeitwa kuwa kuhani, Hofni na Finehasi walioitwa kuwa makuhani wanakufa, tena wanauawa na maadui zao. Sikiliza matokeo ya uasi. Wakati ule Samuel alipotokewa na Mungu katika sura ya 3 ya kitabu cha Samuel wa kwanza fungu la 11, Mungu anamwambia Samuel unabii atakaotimiza kwa ajili ya nyumba ya Eli. Samuel wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Samuel wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Upo unabii ambao Samuel aliambiwa.
Nasema, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli
Ndio. Bwana akamwambia Samuel, nitatenda tendo katika Israel,
ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha.
masikio yatamuwasha. Sasa sikiliza sasa kitu ambacho kilikuja kutimia katika unabii huu. Samuel wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 22. Sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 22.
Anasema, basi mtu mmoja wa Benjamini akapiga mbio kutoka mle jeshini akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake.
Akapiga mbio. Zimeraruliwa.
Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini
Eli alikuwa ameketi kitini
pake kando ya njia akiongea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu.
akiongea.
Na yule mtu alipoingia mjini, akatoa habari, mji wote ukalia.
Biblia inasema alipofika Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea. Na huyu mjumbe anakuja, anatoa ujumbe, mji wote unalia. Fungu la 14.
Naye Eli aliposikia kelele za kilio, akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka, akaenda akamwambia Eli.
Akamwambiaje?
Basi Eli umri wake umepata miaka 98, na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona.
98. Ehe, yule mtu akamwendea. Fungu la 16.
Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini.
Naam.
Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti,
Akasemaje? Jambo la kwanza, Israeli wamekimbia mbele za Wafilisti. Ehe.
tena watu wengi sana wameuawa,
Watu wengi sana wameuawa. Ya pili.
hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia,
Jambo la tatu, Hofni na Finehasi wanao wamekufa. La nne,
na sanduku la Mungu limetwaliwa.
sanduku la Mungu limetwaliwa. Fungu la 18.
Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma,
Eli akaanguka kitini pake alipokuwa amekaa kwa nyuma, kando ya mlango,
kando ya mlango, shingo yake ikavunjika,
shingo yake ikavunjika, akafa.
akafa, maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40.
Kwa nini? Alikuwa mzee tena mzito. Ngoja tuishie pale. Ule uzito umetokana na nini? Huenda ni yale mafuta aliyokuwa analetewa kula. Dhambi imeshamfanya amekuwa mnene, lizito. Anapoanguka shingo inavunjika, anakufa. Kule nyuma anasema mmejinenepesha kwa sadaka zangu. Hapa anasema amekuwa mzito. Mtu mzito obviously mnene tu kwa kawaida. Akanenepeana kwa sababu ya mafuta ambayo Hofni na Finehasi wamemletea, akafa. Endelea.
Tena mkewe huyu Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa.
Karibu na kuzaa.
Basi aliposikia habari za kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, Akajinamisha, akazaa, maana utungu wake ulimfikiria.
Akazaa mtoto.
Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume.
Usiogope.
Lakini hakujibu wala hakumtazama.
Hakujibu, hakutazama. Wakamwitaje?
Akamwita mtoto IKABOD,
Akamwita mtoto IKABOD, akisema ule utukufu umeondoka katika Israeli.
akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe.
IKABOD, utukufu umetwaliwa. Katika maisha yetu leo, utukufu unaweza kutwaliwa katika ibada, kwa sababu taratibu zetu za ibada sasa zimevurugwa. Hata kichwa cha Mungu ndani ya ibada hakuna. IKABOD katika ibada, IKABOD katika ndoa, utukufu umetwaliwa kwa kucheza na vitakatifu. Ndoa, utukufu unaondolewa. IKABOD. IKABOD katika maisha ya kawaida, kwa sababu vitakatifu vimechezewa. IKABOD katika biashara. Na Biblia inasema, Mungu anazungumza katika kitabu cha Samuel, anasema atakaye niheshimu nitamheshimu, lakini atakaye nidharau nitamfanya kuwa si kitu. IKABOD. Jaribu kutafakari maisha yako mchana wa leo. Je, utukufu ulio nao ni ule Mungu aliyokusudia? Mara kadhaa katika maisha ya wanaume na wanawake, IKABOD imeendelea kutamkwa. Inawezekana hata kwako IKABOD imetamkwa kwa sababu ya kucheza na kimojawapo cha vitakatifu. Unapocheza na vitakatifu, IKABOD itatamkwa katika maisha yako. Na Mungu anatambua vitakatifu kadhaa. Moja ya vitu vitakatifu, Sabato ni takatifu. Ukicheza na Sabato, IKABOD itatamkwa katika maisha yako. Tumeitwa Waadventista wa Sabato wa siku ya Sabato tu, lakini mioyoni mwetu hatuna utakatifu wa Sabato. IKABOD. IKABOD katika ndoa. Ezekiel anazungumza, Ezekiel 44 mstari wa 23. Ezekiel 44 mstari wa 23. Kwa nini IKABOD inatamkwa? IKABOD inatamkwa kwa sababu ya kucheza na vitakatifu. Ezekiel 44:23, naomba usome.
Anasema, nao watawafundisha watu wangu tofauti
Nao watawafundisha watu wangu tofauti
iliyopo kati ya vitu vitakatifu vya siku zote,
na vitu vya siku zote.
na kuwafundisha kupambanua kati ya yaliyo machafu na yaliyo safi.
Nao watawafundisha watu wangu kutofautisha tofauti iliyopo kati ya vitu vitakatifu na vitu vya siku zote. Ni lazima ujue kutofautisha kati ya siku ya Sabato na siku za kufanya biashara. Sabato ni takatifu. Ukicheza na vitakatifu, IKABOD itatamkwa. Ni lazima ujue kutofautisha kati ya fedha ya zaka na sadaka na fedha ya kununulia viatu, kwa sababu kwa kucheza nayo IKABOD itatamkwa, utukufu utaondolewa. Ni lazima ujue kutofautisha kati ya maandiko ya kawaida na maandiko matakatifu. Biblia ni maandiko matakatifu, usicheze nayo. Vitakatifu. IKABOD. Mchana wa leo inawezekana umekuwa mmoja wa kucheza na vitakatifu na IKABOD ikatamkwa. Lakini ninayo habari njema kwako mchana wa leo. Ninayo habari njema kwako mchana wa leo. Bado listi ya waaminifu Cheza na mtakatifu. Lakini utaniuliza, je, hakuna hata mahali popote? Sasa tufanye nini? Ipo suluhisho. Ngoja nikwambie. Soma Matendo 2 mstari wa 37. Katika kipindi hicho cha mitume, Yesu alipopaa kwenda mbinguni, Petro akaendelea kuhubiri, mitume wakaendelea kuhubiri, watu wakachomwa mioyo yao kwa sababu ya dhambi walizokuwa nazo. Na ndipo anamuuliza Petro, tufanye nini sasa? Hebu soma.
Matendo 2:37. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao,
Walipoyasikia hayo yaliyotajwa katika maisha yao, dhambi zao zilipoguswa na Petro, walipoyasikia mioyoni mwao,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
wakamwambia Petro, tufanye nini sasa?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni wale tu watakaokubali kutubu ndipo utukufu utarejeshwa tena katika maisha yao. Unajua Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, anaweza kutusamehe dhambi yoyote inayotubiwa. Mungu yuko tayari kuisamehe. Inawezekana umepigwa katika uchumi, inawezekana umepigwa katika ndoa yako, inawezekana umepigwa katika afya yako. IKABOD imetamkwa kwenye afya, hauna nuru tena ya afya. IKABOD. Lakini mchana wa leo ni wale tu watakaokubali kutubu ndio wanaweza wakapata tena utukufu. Utukufu ukarejeshwa katika biashara zao tena, utukufu ukarejeshwa katika mashamba, utukufu ukarejeshwa katika masomo, utukufu ukarejeshwa katika ndoa, utukufu ukarejeshwa katika kanisa. Wale watakaokubali kutubu na kumwendea tena Yesu. Kwa nini kisa cha Hofni na Finehasi kiletwe mchana wa leo? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11. Kwa nini visa hivi? Soma.
Anasema, basi mambo hayo yalipowapata wao kwa jinsi ya mifano,
Mambo hayo yaliwapata hao wakina Hofni na Finehasi kwa jinsi ya mifano,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Mchana wa leo, kisa hiki katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mpaka ya 4 kimeandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Utukufu unaweza kutwaliwa. Wale wote wanaosema Yesu, natambua katika maisha yangu kwa namna moja au nyingine utukufu umetwaliwa. Mimi sio yule yule wa mwaka jana. Maisha yangu yamebadilika. Utukufu umetwaliwa. Sio yule wa zamani. Yesu unaniona, sio yule wa zamani. Umeshautoa utukufu wako kwangu. Lakini nataka kurejea tena kwako mchana wa leo Yesu. Wanaosema Yesu tusaidie. Kama yuko mtu wa namna hiyo anaweza kusimama tunapoenda kuomba. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa katika maisha yetu. Mungu natusaidie kugundua pale ambapo panaweza kutuondolea utukufu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu umenena nasi katika mchana wa leo. Umezungumza katika vitabu ambavyo na mifano uliyoiandika kwa kalamu ya watumishi wako, ili kwamba sisi tujifunze jinsi unavyotenda na hata jinsi ulivyo na rehema kwa wale wanaorejea kwako. Tunashukuru kwa neno hili ambalo tumeletewa mchana wa leo na mtumishi wako. Sasa Baba, ndani yetu kumeisha nguvu, kwa sababu tumeona tumeshindwa kabisa, na kwa sababu hiyo tunaomba uturehemu kwa sababu tulitenda kwa upumbavu wetu. Uturehemu kwa sababu tulirudi nyuma. Uturehemu kwa sababu tulitenda kwa ujinga katika mioyo yetu. Tunaomba Mungu tusamehe na uturudishie utukufu wako ambao uliuondoa juu yetu. Tubariki tena, tufunike kwa mbawa zako, tupatie tena haki ya kusimama mbele zako, na utupatie tena nguvu na ujasiri wa kusonga mbele katika mwendo wa imani. Asante kwa sababu mkono wako ni mwepesi kusamehe. Asante kwa sababu utaturejeshea nguvu ya kutembea upya katika upya wa uzima. Asante kwa sababu wewe umetupa tena nafasi nyingine, kwa sababu ya kulisikia neno hili yatosha sisi kuokolewa. Asante kwa sababu utakubali toba ya kugeuzwa kabisa katika mioyo yetu kukuelekea wewe. Asante kwa sababu utatembea na kila mmoja wetu mchana wa leo, kwa sababu tumekuwa wepesi na ya kwamba utatembea na kila mmoja wetu. Tubariki tena mchana wa leo tunaporudi kwa semina mbalimbali. Tupatie Roho wako Mtakatifu anayeweza kutembea nasi na kutukumbusha kila wakati, ili adui asije akatudanganya katika udanganyifu wa dhambi tukapotea. Tujalie na watoto wetu na vijana wetu na wake zetu na waume zetu. Tubariki sabato ya leo kwa mibaraka tele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amina.